Salamu za maadhimisho ya Siku ya Makazi Duniani Oktoba 2024. Ndugu wananchi, kesho tarehe 7 Oktoba 2024 Tanzania itaadhimisha Siku ya Makazi Duniani ambayo chimbuko lake ni azimio namba 40/202 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la mwaka 1985. Kupitia azimio hilo, nchi wanachama ikiwepo Tanzania ziliazimia kwa kauli moja kuwa kila Jumatatu ya kwanza ya mwezi Oktoba kila mwaka itakuwa ni siku maalum ya kuadhimisha siku ya makazi duniani. Maadhimisho haya yanakusudia kutukumbusha kuwa kila mmoja ana wajibu katika kufanya miji na makazi ya binadamu kuwa mahali bora na salama kwa kuishi. Ndugu wananchi, katika maadhimisho haya ya mwaka huu tunaongozwa na kauli mbiu inayosema Engaging Youth to Create a Better Urban Future focuses on empowering the next generation to shape the cities and the communities they live in, ikimaanisha ushirikishwaji wa vijana kwa miji bora ya baadaye na kuwezesha kizazi kijacho kujenga taswira ya miji na jamii wanamoishi. Kauli mbiu hii inatoa kipaumbele katika kutafakari kwa pamoja namna ya kuwa na miji na makazi bora kwa kuwahusisha vijana katika uendelezaji wa miji na utunzaji wa mazingira. Ndugu wananchi, dunia imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya ongezeko la kasi la idadi ya watu linapoambatana pia na kasi kubwa ya ukuaji wa miji. Aidha, takwimu za kimataifa zinaonyesha kuwa sehemu kubwa ya watu duniani wamekuwa wakiishi mijini, ambapo inakadiriwa kwamba idadi ya watu duniani inaongezeka kutoka bilioni 7 hadi bilioni 9 ifikapo 2050, na kwamba asilimia 70 ya watu hawa wataishi mijini kufikia 2050. Hivyo uhitaji wa jumuiya ya kimataifa kuimarisha mikakati ya kukabiliana na athari za ukuaji huo, ikiwepo kuimarisha utekelezaji wa malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya 2030. Ndugu wananchi, kama ilivyo kwa nchi nyingine duniani, hali kadhalika Tanzania pia imeendelea kushuhudia wimbi kubwa la ongezeko la idadi ya Watanzania, la idadi ya watu nchini, ambapo takwimu za sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa idadi ya Watanzania imeongezeka kutoka asilimia 8.7 ya mwaka 1957 hadi kufikia asilimia 61.7 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 609. Pamoja na ongezeko hilo la idadi ya watu mijini na vijijini, miji pia imeendelea kushuhudia kasi kubwa ya ukuaji, ambapo sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa asilimia 34.9 idadi ya watu wote nchini wanaishi mijini, na inakisiwa ifikapo mwaka 2050 Tanzania itakuwa na watu milioni 151.9, ambapo asilimia 59 ya watu hao watakuwa wakiishi mijini. Kasi hii ya ukuaji miji na ongezeko la watu Tanzania linaweza kuwa na athari chanya au hasi kutegemeana na mipango iliyowekwa katika kukabiliana na mabadiliko husika. Sambamba na ukuaji wa miji mikubwa na ile ya kati, Tanzania pia imeshuhudia ongezeko la haraka la miji midogo inayochipuka kwa kasi, ambapo ipo takriban 4310 na inajumuisha asilimia 97 ya maendeleo yote ya mijini na mijini nchini. Aidha, ukuaji huu wa kasi umechagizwa na uwekezaji wa serikali katika sekta za miundombinu, huduma za kijamii pamoja na sekta mbalimbali za uzalishaji kama madini na kilimo katika maeneo ya vijijini. Ndugu wananchi, miji ndo kichocheo cha ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote duniani. Asilimia 70 ya uchumi wa nchi hutokana na uzalishaji mijini. Kasi ya uchipukaji wa miji midogo ni matokeo ya uwekezaji wa serikali katika kuboresha hali ya huduma za kijamii na miundombinu vijijini. Hata hivyo, ukuaji wa miji usiodhibitiwa kimpangilio una athari kubwa kimazingira, kiuchumi na kutokana na uzito wa kuishi watu wengi na kiasi cha maliasili na rasilimali zinazohitajika kutumika ili kuendesha maisha ya kila siku mijini.
Kila kipande cha ardhi cha maisha au shughuli yoyote mijini isipopangiliwa vema kwa kuzingatia dhana ya mipango miji na kwa mtazamo wa maendeleo endelevu ya kiuchumi huwa na athari kubwa kimazingira, ikiwepo ya kuzoofisha fursa za ukuaji wa uchumi kitaifa na kwa maisha ya jamii husika kwa ujumla. Ndugu wananchi, Tanzania inaadhimisha siku hii ya makazi huku takwimu za jumla zikibainisha kuwa kuwepo upungufu wa nyumba za makazi takriban milioni 3 kutokana na kasi kubwa ya ongezeko la idadi ya watu nchini, pengo ambalo linatokana na upungufu wa nyumba takribani 390,000 kila mwaka. Athari za upungufu huo zimegusa pia majiji, miji na miji midogo inayochipukia, ambapo takwimu za makadirio ya upungufu wa mahitaji ya nyumba mjini zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2022 peke yake ni milioni 2,691,441 na inakisiwa ifikapo 2052 upungufu huo utaongezeka na kufikia milioni 19,618,879, sawa na ongezeko la asilimia 629. Hivyo kuhitaji mipango thabiti na shirikishi yenye kujengwa katika mtazamo wa dhana ya maendeleo endelevu ya ukuaji wa miji na makazi kwa ajili ya kujiandaa kukabiliana na changamoto zitokanazo na ongezeko la upungufu huo. Ndugu wananchi, moja ya changamoto kubwa tunayokabiliana nayo katika kufikia lengo la kuwa na miji endelevu ya baadaye kama nchi ni kasi kubwa ya ukuaji wa makazi ya vitovu vya miji inayoambatana na vijiji hivyo, vitovu vya vijiji na inayoambatana na vijiji hivyo kuendelea kupoteza hadhi yake ya kuwa miji, ya kuwa vijiji kwa kusongwa na kumezwa na tabia za miji kwa namna na ukuaji usioendelevu. Hali hii inatokana na ukuaji wa kasi usiolingana na kasi ya upangaji wa ardhi kwa matumizi mbalimbali katika hatua hiyo ya awali ya ukuaji wake kwa mtazamo wa kuviandaa vijiji hivyo kuwa miji endelevu ya baadaye na yenye tija kiuchumi na kijamii kwa kizazi kijacho. Upangaji ardhi ya kijiji, vitovu vya vijiji na miji vinavyochipukia kwa ujumla ni nafasi nzuri ya kukuza fursa za uwekezaji, ajira kwa vijana na ni kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa wote, huku kundi la vijana likinufaika kupitia fursa za kibiashara zitokanazo na uhamiaji na ukaribu wa kati ya miji hii midogo na vijiji, sambamba na kuimarisha kilimo cha mazao na ufugaji kupitia ardhi iliyopangwa na kumilikishwa kwa matumizi mbalimbali. Pia mipango ya ardhi iliyoandaliwa huimarisha usimamizi wa mazingira. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia changamoto hiyo, wizara yangu imeandaa mwongozo rahisi kwa upangaji makazi na ujenzi wa nyumba vijijini. Lengo la mwongozo huo ni kuwasaidia wakazi wa maeneo husika kupanga makazi ya vijiji na kujenga nyumba bora za gharama nafuu kwa njia shirikishi kati ya wataalamu wa mipango miji, wanavijiji na wadau wengine mbalimbali. Wizara yangu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wengine tutaendelea kusimamia kikamilifu upangaji wa ardhi ya vitovu vya makazi ya vijiji kwa kuwajengea uwezo viongozi wa vijiji katika kutekeleza mwongozo ulioandaliwa na kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mipango inayoandaliwa ili kuzuia migogoro ya ardhi na kuchochea ukuaji wa ajira za makundi yote likiwepo lile la vijana. Ndugu wananchi, uandaaji wa mipango kabambe kama dira ya kusimamia ukuaji miji na kukuza maendeleo endelevu ya miji ni takwa la kisheria linalotokana na kifungu cha 9 vifungu vidogo 1 mpaka 7 vya sheria ya mipango miji sura 355. Kwa mujibu wa kifungu hicho, miji yote inapaswa kuwa na mipango kabambe ili kutoa mwongozo wa ukuaji wa miji na kutenga maeneo kwa ajili ya matumizi mbalimbali na kudhibiti uendelezaji holela wa miji. Katika kutekeleza jukumu hilo, wizara yangu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wengine imeendelea Kuratibu uandaaji wa mipango kabambe ya kusimamia ukuaji endelevu wa miji, ambapo hadi Agosti 2024 jumla ya miji 28 nchini imeandaliwa mipango hiyo. Mipango hii ni muhimu katika kuchochea uwekezaji na uendelezaji wa miundombinu na huduma za kijamii. Ndugu wananchi, kupitia pia programu ya kupanga, kupima na kumilikisha, yani KKK, wizara kati ya kipindi cha 2018 hadi 2024 imewezesha upangaji na upimaji wa viwanja 538,429 katika halmashauri 142 ambazo zimejengewa uwezo kwa kukopeshwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 68.8. Upimaji wa viwanja hivyo umetoa fursa kwa wananchi wengi kupata viwanja kwa shughuli za makazi na fursa za kibiashara ikiwepo na kundi la vijana. Aidha, jumla ya mashamba 555 yamepimwa na kuiwezesha jamii kiuchumi kupitia shughuli za kilimo na ufugaji. Ndugu wananchi, katika jitihada za kuboresha makazi yaliyoendelezwa bila kupangwa nchini kama njia mojawapo ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, likiwemo kundi la vijana, wizara yangu kwa kushirikiana na TAMISEMI, wadau wengine imeratibu zoezi la urasimishaji na uboreshaji wa makazi yasiyopangwa nchini, ambapo hadi Agosti 2024 jumla ya makazi milioni 2,634,375 yamerasimishwa, ikiwa ni utekelezaji wa sera ya ardhi na ile ya maendeleo ya makazi ya 2000, na inaelekeza kuwa maeneo yaliyoendelezwa bila kupangwa yatarasimishwa kwa kushirikisha wananchi ili kuyaboresha makazi na kuimarisha fursa za uwekezaji kiuchumi. Aidha, kwa upande wa vijijini pia wizara inaendelea na kazi kubwa ya kuwawezesha wananchi kupitia urasimishaji wa ardhi zao kwa kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji na kupima vipande vya ardhi vilivyoainishwa kwa lengo la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia ardhi zao. Kupitia mipango hiyo, vijana wengi wamerasimishiwa ardhi za mashamba na ile makazi katika vitovu vya vijiji, hivyo kuongeza fursa za kutumia ardhi zao kwa kujikwamua na umaskini. Ndugu wananchi, pamoja na kuadhimisha siku hii ya makazi duniani, miji pia inakabiliwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi na janga la uharibifu wa mazingira kutokana na miji kuhitaji rasilimali za vijiji kama bidhaa za misitu. Pia kasi kubwa ya ukuaji wa miji kufuatia ongezeko kubwa la idadi ya watu na shughuli za kibinadamu. Sambamba na hilo, vijana katika miji na vijiji nchini wanastahimili athari mbaya zaidi na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa kiikolojia na uchafuzi wa mazingira, pamoja na ongezeko la ukosefu wa usawa na ukosefu wa ajira katika miji na maeneo ya vijijini. Ndugu wananchi, katika kukabiliana na hali hiyo, Shirika la Makazi Duniani UN Habitat linahimiza kuweka mazingira wezeshi ya vijana mijini kuwa wabunifu kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, sambamba na kuwajengea uwezo wa kuwapatia maarifa kuhusu maendeleo endelevu katika kutunza mazingira ya miji, vijiji, ili kuwezesha kukabiliana na changamoto hizo, ikiwepo la kuwezesha katika sera za ubunifu katika utunzaji wa mazingira na uendelezaji wa miji endelevu yenye kuchochea ukuaji endelevu wa uchumi. Ndugu wananchi, katika kutekeleza hili, serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kujenga uchumi imara na jumuishi wenye kuhusisha makundi yote ya kijamii likiwemo kundi la vijana. Serikali imefanya jitihada kubwa katika kuandaa sera, sheria na kuweka mipango mbalimbali jumuishi yenye kuzingatia uwepo wa makundi hayo ya kijamii kwa lengo la kuweka mazingira wezeshi ya vijana kushiriki katika kujenga uchumi wa taifa. Ndugu wananchi, katika hitimisho nitoe rai. Kwanza, kuwa Ipo haja kubwa ya kuimarisha ushiriki wa vijana katika upangaji na uendelezaji wa miji na vijiji kupitia mipango ya ardhi na urasimishaji wa ardhi ya vijiji inayoendelea. Vijana wanaoishi mijini na vijijini wakishirikishwa kikamilifu katika upangaji wa miji kutawezesha kuwepo kwa mustakabali bora zaidi katika ukuaji wa miji na kupunguza athari shughuli za kiuchumi kwa vijana zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Pia itaimarisha utunzaji na uendelezaji wa maeneo yanayotengwa kwa ajili ya matumizi ya umma mijini kama viwanja vya michezo, hifadhi ya mazingira na maeneo ya wazi. Lakini pili, kuimarisha usimamizi wa miji pamoja na ushirikishwaji wa wadau katika uendelezaji wa miji. Ni muhimu wadau wote kushirikiana na kuimarisha usimamizi katika upangaji na uendelezaji wa miji sambamba na kukuza ujuzi wa vijana kwa kuwashirikisha kikamilifu katika fursa zinazotokana na mipango ya uendelezaji wa miji ikiwemo uendelezaji wa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kuifanya miji kuwa ya kijani. Lakini tatu, kwa kuzingatia kuwa sekta ya ardhi kupitia mipango ya matumizi ya ardhi mijini na vijijini kuwa sekta mtambuka na uwezeshaji na wezeshi ya sekta nyingine katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo kiuchumi na kijamii, natoa wito kwa vijana kutumia fursa ya uwepo wa mipango ya ardhi inayoandaliwa na mfumo wa kidijitali wa e-ardhi ambao umerahisisha utoaji wa huduma za ardhi kuzifikia fursa za viwanja vilivyopimwa katika maeneo mbalimbali nchini katika halmashauri kwa ajili ya kuanzisha shughuli za kiuchumi. Wizara yangu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wengine tutaendelea kusimamia kikamilifu upangaji na uendelezaji wa miji ikiwepo kutenga ardhi kwa ajili ya shughuli za uwekezaji ili kuendelea kuongeza fursa za ajira kwa vijana na makundi mengine ya kijamii. Aidha, serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwa vijana kupitia mipango ya ardhi mbalimbali inayoandaliwa kwa ajili ya uwezeshaji, kwa ajili ya kuwawezesha vijana kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yao. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.